Unaangalia Fadhakkir TV. Kumbusha, hakika wewe ni mkumbushaji.
Baba yake jina lake silifahamu.
Fadhakkir TV.
Aifungue ndani tuone kuna nini. Bwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Fadhakkir TV popote pale ulipo. Jina langu naitwa Hamisi Saidi Kabuma. Bwana, baada ya kimya kingi kisichokuwa na majibu, hatimaye kile kipindi chako pendwa kabisa, kipindi cha mtaani, kipindi ambacho kinachosaka wale waulizwaji pamoja na kujibu kwao maswali kwa ufasaha kuweza kujinyakulia zawadi taslim papo hapo. Kipindi cha Jibu Uzawadiwe kimerudi tena kwa awamu nyingine kwa sezoni hii ya hivi sasa, na leo tupo katika maeneo ya Mbagala Zakhem. Mbagala Zakhem, wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam. Na leo basi katika siku ya leo swali letu linahoji na kuuliza ya kwamba ubini wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kila mmoja ana jina lake pamoja na la mzazi wake. Sasa leo tunakwenda kuulizana ubini wa Bwana Mtume. Mtume jina la baba yake anaitwa nani? Bila kusahau kwamba mtu atakayejibu vizuri kabisa atajinyakulia fedha taslim papo hapo. Hii ni Jibu Uzawadiwe na mimi Hamisi Saidi Kabuma, nyuma ya kamera ndugu yangu pale steering mkali kabisa Adinani Mchaga. Naomba ungana nami kuanzia awali mpaka tamati ya tukio zima. Karibu sana. Bwana kaka, vipi?
Safi.
Kwema kabisa.
Kwema.
Bwana, anaitwa Hamisi Saidi Kabuma, jina mwenzangu anaitwa nani?
Omar Hussein Kilimali Mnyengema family.
Omari
Hussein Mnyengema.
Hussein Mnyengema. Bwana, wewe ndugu yangu, wewe mtu wa wapi wewe?
Mimi nyumbani kabisa nikozaliwa Kilwa.
Kilwa. Ah, kwa hiyo kule Kilwa wanapatikana watu wa design gani?
Wa Matumbi asilimia 90, yani Kilwa Kipatimu ya Matumbi.
Ah, Matumbi. Okay, sawa sawa kabisa. Bwana, sisi tuna maswali yetu mtaani hapa tunaulizana. Mtu akijibu vizuri kabisa ajinyakulia pesa taslim ndugu yangu, au sio? Bwana, wewe Muislamu bwana Omari, si ndivyo?
Ndio.
Hivi bwana Mtume babake anaitwa nani?
Muhammad.
Nani?
Muhammad.
Muhammad. Ah, mashaallah, umejitahidi kidogo ndugu yangu. Hongera sana, umejitahidi. Ila nikushauri fuatilia Fadhakkir TV, mwisho wa kipindi tunatoa jibu sahihi kabisa.
Asante. Asante.
Nashukuru sana kaka. Pamoja sana. Bwana, hivi ndivyo ambavyo tunavyoanza, kama vile ambavyo tulivyokujuza pale awali. Bwana kaka vipi? Fresh eh? Watu wanatukimbia kimbia hapa. Faza vipi hali bwana? Samahani kidogo. Samahani kidogo. Asalamu alaykum.
Waalaikum hali vipi?
Safi kwema.
Kwema.
Jina langu naitwa Hamisi Saidi Kabuma tokea Fadhakkir TV. Ndugu yangu sisi unaitwa nani?
Naitwa Isaka Kasimu Mponde.
Nani?
Isaka Kasimu Mponde.
Ishaka Kasim Mponda.
Yeah.
Bwana, Father Ishaka bwana, sisi hapa tuna maswali ya mtaani. Mtu akijibu vizuri anajinyakulia pesa taslimu hizi hapa.
Ni kweli kabisa.
Bwana, ubini wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaitwa nani? Yaani babake Mtume anaitwa nani?
Babake Mtume anaitwa Abu Lahab.
Tuangalie kule kidogo.
Anaitwa Abu Lahabi.
Abu Lahab babake Mtume. Yaani swali lina 100% umepata 50%, yani ilibidi ikamilike wewe 100 zaidi.
Hapo utakuwa nimechemka. Mimi naitafahamu hivyo.
Nashukuru sana kaka, majitahidi sana mzee wangu.
Haya, inshallah.
Asante sana.
Haya.
Mwisho wa kipindi tunatoa jibu sahihi.
Haya, inshallah.
Fadhakkir TV, fuatilia leo saa 1 usiku.
Haya, inshallah.
Shukrani sana. Haya, asante sana. Bwana ndugu yangu vipi bwana? Safi kwema ndugu?
Kwa maleta habari.
Kwema kabisa.
Namshukuru Mungu.
Bwana, mimi naitwa Hamisi Saidi Kabuma natokea Fadhakkir TV. Kaka unaitwa nani?
Naitwa Isa Juma.
Isa Juma.
Yeah.
Kuna swali pale bwana Isa uliniuliza. Bwana, nguruwe nyama sio nyama.
Kitimoto nyama sio nyama.
Ndio nakuuliza na mimi sasa, nyama sio nyama.
Nyama.
Kwa nini nyama?
Asi ana miguu minne.
Na miguu minne. Kwa hiyo kila mnyama mwenye nyama nyama.
Kwenye nyama mwenye nyama nyama.
Lakini kuna uhalali wake na uharamu wake bwana.
Tunaangalia kwenye vitabu sasa.
Au sio? Kwenye vitabu ninasema ni haramu.
Kwenye vitabu haramu. Tufungulie haya.
Bwana tuachane na hayo mambo. Bwana, tuna maswali yetu mtaani hapa, atakayejibu vizuri kabisa ajinyakulia pesa taslimu hizi hapa hizi.
Fedha.
Hewa fedha taslimu.
Ngapi shehe?
Utajua baada ya kufungua sasa hapo. Ubini wa Bwana Mtume anaitwa nani ubini wake?
Si ufahamu.
Ufahamu.
Mimi naitwa jina, najua jina lake Muhammad.
Muhammad. Tayib. Kaka, ubini wa Bwana Mtume anaitwa nani?
Hapana, nimesahau kidogo.
Kwa mfano ndugu yangu umesema anaitwa Isa. Isa nani?
Isa Juma.
Isa Juma. Kwa maana mzee wetu anaitwa Juma.
Ndio.
Sasa Bwana Mtume anaitwa Muhammad. Baba yake sasa anaitwa nani?
Baba yake jina lake silifahamu.
Ndugu yangu baba yake Mtume.
Walidi.
Waridi. Waridi, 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 Waridi. Kama unapatia patia hivi, hamna jina lingine? Au ndugu yangu unasemaje?
Anaitwa Muhammad huyo.
Muhammad.
Eh.
Yaani baba yake, yani baba yake we Muhammad, baba yake anaitwa nani?
Babake anaitwa kidogo nimesahau kidogo kaka.
Kidogo umesahau kidogo.
Eh. Ni sahihi kweli, nimesahau kidogo.
Sawa sawa, mashaallah. Basi mimi niseme wote mmejitahidi. Na Fadhakkir TV leo saa 1 usiku ndio narusha kipindi hiki. Nafikiri mwisho wa kipindi watatoa jibu sahihi.
Sawa sawa.
Karibuni sana.
Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Asanteni sana.
Fadhakir TV ipo wapi?
Hii Fadhakkir TV inapatikana maeneo ya Kigamboni. Shukrani sana ndugu zanguni. Asante sana. Hamna hata msaada. Kaka, vipi? Vipi hali? Kwema kabisa.
Kwema.
Kwema kwema eh?
Kwema.
Bwana mimi naitwa Hamisi Saidi Kabuma natokea Fadhakkir TV. Ndugu yangu unaitwa nani?
Ah, anaenda kazini sasa hivi, sina muda wa
Nani? Na mimi najua mimi mwenyewe hapa katika nende kazini sasa hivi ndugu yangu. Ila unaitwa nani kaka vile? Hawadhi.
mimi nawahi bwana.
Ndugu yangu una pesa hapa utaki? Hizi hapa hizi.
Sina, sitaki hizo hela, sitaki hizo hela, sitaki.
Utaki hela ndugu yangu? Basi niacha nikuache uhai bwana. Jina langu naitwa Hamisi Saidi Kabuma natokea Fadhakkir TV. Ndugu yangu unaitwa nani?
Naitwa Kisamvu,
Isamfu. Isamfu nani?
Kisamvu Mikoi.
Isamfu Mikoe. Bwana wewe mtu wa wapi?
Mtu wa pwani,
Kwani ili jina limeweka upande gani? Waislamu au Wakristo?
Waislamu.
Waislamu. Bwana kuna maswali mtaani hapa ukijibu kuna pesa ujinyakulia hii hapa taslimu kabisa. Hivi bwana Mtume baba yake anaitwa nani?
Kidogo kipengele.
Kidogo kipengele. Yaani umesahau kidogo.
Kidogo nimelisahau hilo jina lake.
Basi kaka nashukuru sana bwana.
Haya.
Nashukuru sana kwa muda wako. Asante sana bwana. Ehe. Blaza hautaki eh? Sawa sawa, haina shida. Kaka vipi hali? Safi kwema ndugu yangu.
Fresh.
Kheri kabisa.
Shwari shwari.
Sasa una haraka kidogo eh?
Wewe twende, wewe twende kama
Twende. Mimi kwa naomba usimame kidogo hivi.
siwezi kusimama wewe twende.
Au sio? Basi shukrani bwana. Kaka vipi? Kwema kabisa. Safi bwana ndugu yangu kwema.
Kwema vipi?
Hebu tugeukie hivi kidogo mara moja. Ehe. Tugeuke hivi mara moja. Kaka mimi naitwa Hamis Saidi Kabuma natokea Fadhakkir TV hapa. Sawa eh?
Fadhakir TV.
Fadhakkir TV.
TV.
Ndugu yangu unaitwa nani?
Naitwa Hassan.
Hasani.
Na Hassan ibn Mayeye.
Hasani Ibn Mayeye.
Ibn Mayeye.
Mashaallah, Sheikh Hasani. Sheikh Hasani bwana, sisi tuna maswali ukipata unajinyakulia pesa hii hapa taslim kabisa.
Naam.
Hivi babake mtume anaitwa nani vile?
Babake Mtume.
Babake mzazi mtume, babake mzazi bwana mtume sallallahu alaihi wasallam anaitwa nani?
Babake Mtume Muhammad kwa kweli nimesahau.
Umesahau.
Naam.
Sawa sawa, labda kumbukumbu yako, labda pengine unahisi kama jina gani hivi?
Maana Mtume nakumbuka kumbukumbu yangu kama si mbovu, nakumbuka tulilelewa na babu yake, sio na mjomba wake Ibn Talib Ibn Muttalib yule.
Okay. Sawa sawa. Basi nashukuru sana kakaangu, umejitahidi sana.
Naam, shukrani.
Asante sana kaka, umejitahidi.
Naam.
Mwisho wa kipindi Fadhakkir TV jibu zawadiwe, tunatoa jibu lilokuwa sahihi kabisa.
Jibu lake.
Shukrani sana. Leo saa 1 usiku Fadhakkir TV. Kaka vipi hali bwana? Kwema kwema, samahani kidogo. Vipi hali bwana? Hebu tugeukie hivi kidogo, samahani kidogo. Tugeukie hivi kidogo. Jina langu naitwa Hamisi Saidi Kabuma, natokea Fadhakkir TV. Kaka unaitwa nani?
Mimi naitwa Vola Vola Vola
Nani? Vora, Vora nani?
Vola Salum.
Vora Salum. Bwana, kuna maswali yetu ya mtaani hapa, mtu tunaulizana, mtu akipata anajinyakulia pesa taslimu hizi hapa kama zawadi yake ndugu yangu. Swali letu linasema hivi, babake mtume anaitwa nani?
Ah, babake Mtume mi simjui.
Au mfahamu? Da, shukrani sana ndugu yangu, jitahidi sana kaka, asante sana. Shukrani sana. Ehe. Shehe, ngoja. Mambo? Ujambo? Unaitwa nani?
Naitwa Shadia.
Shadia. Shadia nani?
Shadia Ali.
Darasa la ngapi?
La tano.
La 5. Shadia, unasoma madrasa eh? Au somi?
Baba nataka nianzishe.
Nani?
Mama nataka nianzishe.
Kakuanzisha. Eti Shadia, kuna swali hapa, ukipata unajinyakulia pesa sawa eh? Umeona zibasha hizi na hela hizi sawa. Ukipata unapata pesa taslim kabisa. Hivi babake mtume anaitwa nani? Au mfahamu? Kabisa. Kumbe unafahamu nini?
Tamu chochote.
Darasa la ngapi wewe?
La tano.
Darasa la 5. Tanganyika ilipata uhuru mwaka gani?
1964.
1964. Sio 61. Rais wa kwanza Tanganyika anaitwa nani?
Julius Kambarage Nyerere.
Julius Kambarage Nyerere. Ah, asante sana. Mwajitahidi sana eh. Asante sana. Ah. Subiri she. Blaza, blaza vipi? Vipi hali bwana?
Salama.
Kwema kabisa.
Kwema.
Eh bwana, jina langu naitwa Hamisi Saidi Kabuma, natokea Fadhakkir TV. Ndugu yangu naitwa nani? Hebu soga hivi kidogo.
Ah, mimi naitwa Ismail Ali.
Ismaili Ali.
Mm.
Hebu tugeukie hivi kidogo. Ismaili yeye.
Mm.
Tuna maswali yetu hapo kijibu, kuna pesa hizi hapa kama zawadi tunakupatia.
Mm. Ndio.
Eh bwana, Nabii Ismail bwana, Nabii Ismail.
Mm.
Hivi babake mtume anaitwa nani?
Da, bwana mimi sifahamu ndugu yangu yani.
Haufahamu?
Mimi dini sijasoma, nisikufiche la nini.
Bwana, ila unazikosa hizi.
Ah, kweli mwanangu, mimi dini sijasoma bwana, nisikufiche.
Au sio? Shukrani sana kaka.
Haina noma.
Asante sana.
Poa.
Mujitahidi. Haya. Nifike mpaka huko eh? Au huko nisifike? Nifike huko au nisifike? Eh bwana, asalamu alaykum jamani. Kwema kabisa kaka. Eh bwana, samahani kidogo naomba unyanyuke kidogo, samahani kwa kukusumbua lakini. Samahani kwa kukusumbua. Vipi hali bwana?
Safi za kwako.
Safi. Naitwa nani shehe?
Naitwa Rajabu.
Rajabu nani sasa ndugu yangu?
Rajabu Amiri.
Rajabu Amiri.
Ndio.
Aha, Rajabu Amiri. Rajabu Amiri, wewe umehamia huku mwaka gani?
Mimi mwaka jana.
Mwaka jana. Sawa sawa. Eh bwana, tuna maswali yetu mtaani hapa, sawa eh? Mtu akajibu vizuri kabisa anajinyakulia pesa taslimu hizi hapa. Uko tayari kaka?
Niko tayari.
Uko tayari? Mbona kama unatetemeka hivi?
Hamna, tetemeka, siwezi kutetemeka.
Sio muoga wewe kweli?
Sio muoga, wewe uliza swali.
Ah. Mimi inabidi nikuache wewe, mtu mwenyewe unaona kama unaogopa ogopa hivi.
Uliza swali, mimi nakujibu.
Uko tayari kweli?
Niko tayari kujibu.
Sawa sawa. Swali jepesi tu wala usiogope. Hivi baba yake mtume anaitwa nani?
Swali gumu.
Swali gumu.
Ndio. Nimenishinda hii.
Ah, usiseme nimekushinda. Kweli kabisa.
Baba yake Mtume anaitwa Abdullahi.
Abdullahi. Abdullahi. Sio Masudi.
Hapana.
Muhammad ibn Masudi.
Hapana.
Abdullahi. Kabisa ndio ilivyofundishwa hivyo baba yake mtume anaitwa Abdullahi.
Ndio.
Sasa hebu ulitaje jina lake full name sasa. Mtume anaitwa nani?
Anaitwa Muhammad Abdullahi.
Muhammad ibn Abdullahi. Eh bwana, hongera sana kaka.
Nashukuru.
Umepata. Hebu shika hii.
Nashukuru.
Hebu ionyeshe hivi, yani shika kwa mikono miwili yani. Ionyeshe kule. Imesomwaje hapo? Hebu soma kwanza katika hiyo bahasha mbele.
Fadhakir. Fadhakir Allah. Fadhakir TV.
Fadhakkir TV. Fadhakir.
TV.
Hebu sema Fadhakkir TV.
Fadhakir TV.
Hebu tufungue kweli kuna pesa mo ndani au anatupiga tu hawa jamaa?
Sawa sawa.
Shingapi hiyo?
5,000.
5,000.
Shingapi?
5,000.
Eh bwana, hongera sana kaka.
Nashukuru.
Ah, shukrani sana. Eh bwana, huyo ndo mtu wa kwanza, ndivyo ambavyo hivi anavyoanza kwa kujinyakulia zawadi ya fedha taslim kabisa, shilingi 5,000 taslim papo hapo. Nikujuze tu ya kwamba swali letu la leo linasema kwamba Bwana Mtume baba yake anaitwa nani? Jibu lake ni kwamba anaitwa Abdullahi Muhammad ibn Abdullahi Muhammad ibn Abdullahi. Bwana, vumilieni, ndio fujo zetu za Mbagala Mbagala huku. Tunaendelea kama kawaida. Shekhe, usijali bwana, nakuja tushamalizana bwana. Wapi shehe? Asalamu alaykum. Asalamu alaykum. Jina langu naitwa Hamisi Saidi Kabuma tokea Fadhakkir TV. Dada unaitwa nani hapa?
Asma Laimi.
Asma Rahimu.
Laimi.
Na wewe?
Hadija Ibrahim.
Elijah Ibrahim. Kuna maswali mtaani tunaulizana hapa, atakayejibu ajinyakulia pesa taslimu hizi hapa. Mko tayari?
Ndiyo.
Mko tayari? Swali jepesi tu, swali ambalo la madrasa. Si mmesoma madrasa nyinyi? Hivi baba yake mtume anaitwa nani?
Jibu.
Basi msaidie na wewe jibu. Anaitwa nani?
Sijajua.
Hujajua. Na wewe? Hujajua. Wewe unasoma shule gani?
Ndalala.
Na wewe?
Nipo hiyo hiyo.
Kidato cha ngapi?
Cha pili.
Cha pili. Na wewe?
Cha pili.
Cha pili. Somo gani ambalo unalikubali sana shuleni ambalo unaliweza?
Kiswahili.
Kiswahili. Na wewe?
Iko iko.
Kiswahili. Kweli jamani? Haya, sawa. Katika kitabu cha Kilio Chetu, Joti amechukua uhusika gani?
Katika kitabu gani?
Kilio Chetu. Form 2.
Hatujafika.
Hamjafika bado? Basi asanteni sana. Asanteni sana. Mablaza vipi? Safi kwema kabisa kiongozi. Kama kawa niambie.
Bomba.
Bwana tu Hamisi Saidi Kabuma tokea Fadhakkir TV. Kaka unaitwa nani?
Mudi Linje.
Mudi. Aha. Bwana Mtume anaitwa nani? Bwana Mtume baba yake mzazi anaitwa nani?
Bwana Mtume babake mzazi. Bwana kidogo nitachemka hapo.
Kaka yangu Mudi hapa.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babake mzazi. Babake mzazi.
Umesahau kidogo.
Kidogo imenitoka.
Basi nashukuru sana. Nashukuru sana.
Poa.
Kwema kabisa.
Kwema.
Unaitwa nani?
Abduli Habibu Rwanda.
Abdul Habibu Rwanda. Unasoma shule gani?
Shule ya msingi Kiburugwa.
Kiburugo. Darasa ngapi?
Darasa la 4.
Darasa la 4. Hongera sana. Eti Habibu, sisi tuna maswali hapa. Ukijibu tunakupa, unaona hii hela, unaona ibasha hii? Ndani kuna hela hii. Ukijibu vizuri hapa tunakuachia unaondoka nayo, sawa? Wewe unasoma madrasa wewe?
Ndio.
Hivi baba yake Mtume anaitwa nani?
Abdullah Abdalani.
Abdullah. Anaitwa Abdullah. Sio Adinani? Muhammad ibn Adinani.
Si chuo tumfundishwa anaitwa Abdullah.
Abdullah. Abdullah, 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 Abdullah. Okay, mashallah, umepata. Hongera sana, umepata mdogo wangu, sawa eh? Haya.
Jazakallahu khair.
Kamata ibasha. Ifungue. Kwanza soma hapa imeandikwaje hapo?
Fadhakir.
Malizia basi.
Fadhakir TV.
Aifungue ndani tuone kuna nini. Ah, toa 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 toa.
Era
Shingapi hiyo?
5,000.
Shingapi?
5,000.
Haya, ionyeshe pale, ionyeshe hela pale kwenye kamera pale. Haya, hebu sema Fadhakkir TV.
Fadhakir TV.
Sema tena Fadhakkir TV.
Fadhakir TV.
Fadhakir
TV.
Wanasema kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho, na wanasema mwisho wa siku asiyekubali kushindwa si mshindani. Na hivi ndivyo ambavyo Fadhakkir TV Jibu Uzawadiwe, ndivyo ambavyo tunahitimisha kipindi chetu kutoka hapa maeneo ya Zakhem, wilaya ya Temeke, jijini Dar es Salaam, ambapo swali lilikuwa likihoji ama likiuliza ya kwamba ubini wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, baba yake Mtume alikuwa akiitwa nani? Baba yake Mtume alikuwa anaitwa Muhammad ibn Abdullahi au Muhammad Abdullah, kwamba Muhammad mtoto wa Abdullah. Na hivi ndivyo ambavyo watu kama ulivyosikia wamejibu, na walioweza kujibu wamejibu, na waliopata wamepata, na walioshindwa wameshindwa. Bwana, mpaka kufikia hapa tuna la ziada. Ulikuwa nami presenter wako Hamisi Saidi Kabuma wa kipindi cha Jibu Uzawadiwe katika siku ya leo kutoka hapa Zakhem. Jibu Uzawadiwe juma lijalo tutakuwa wapi? Basi ni kuombe ungana nasi kila siku ya Jumatano saa 1 usiku kwa lengo ili upate kupata faida kubwa zaidi. Shukran, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fadhakir innama anta mudhakkir.
Inunue pepo yako kwa mali alizokujalia Allah. Changia sasa Fadhakkir TV kwa ajili ya dini yako. Unaweza kuchangia kupitia M-Pesa namba 0755848508, Tigo Pesa namba 0718820808, Airtel Money namba 0698313968. Kumbuka, jina ni Fadhakkir TV. Hakika ukumbusho unawafaa wenye kuamini. Mungu akubariki sana.